Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Tabora chini ya Mkuu wa Mkoa Paul Chacha imetembelea bwawa la Igumila lililojengwa ili kusaidia kutatua kero ya maji kwa wakazi wa kata hizo mbili, lakini sasa linakabiliwa na wavamizi, hali inayofanya wananchi kupaza sauti zao.
Kuna uharibifu wa hili bwawa, tunasikitika sana. Kuna uharibifu kule juu. Tumekuwa tukipiga kelele kila walipoingia viongozi. Kuna baadhi ya watu waliingia wakaendelea kufanyaje? Kulima. Na bado tunaendelea kulalamika, tunaomba hili bwawa liendelee kudumu. Vinginevyo miradi mmetuletea vizuri, lakini tunaweza tukaiharibu sisi wenyewe kwa ukaidi kutaka hasa mipunga.
Kwa wenzetu wa bonde wana mpango wa kuja kuweka mipaka, kwa maana ya kuweka beacon kwenye hifadhi ya bwawa, na mpango huu ulikuwa ifanyike mwaka huu wa fedha, ingine inaweza ikawa tu imetokea labda vinginevyo.
Kufuatia hali hiyo, Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha ameagiza kuondolewa kwa wavamizi katika bwawa hilo na kwenye maeneo mengine ya vyanzo vya maji.
Kazi hiyo nzuri na wananchi watafaidika na mradi huu wa maji, lakini watalinda hichi chanzo cha maji. Ndio maana nimeelekeza watu wanaovamia chanzo hichi watolewe, kwa sababu sio eneo lao, ni wavamizi wanakuja wanavamia, lakini na maeneo mengine hayo ambayo yameonekana kama kuleta mgogoro. Lakini pia ikionekana ni chanzo cha bwawa hili, pia hao watu eneo hilo hatutakiwi kuwapa wananchi, ibakie kuwa kama hifadhi ambayo itasababisha kuleta maji hapa kwa wingi na wananchi waendelee kuhudumiwa kwa miradi hii mikubwa ya maji ambayo serikali imetoa.
Kilio cha wananchi ni kuona mradi wa maji katika bwawa la Igumila unaharakishwa ukamilike.
Watu wanaondoka asubuhi wanaenda kukesha huko huko kusubiria maji, mpaka ilitokea hatimaye ya kuvunjika ndoa za watu. Mtu anaondoka anaenda kuchota maji, mume wake huko anasema anaenda na wanaume. Tunaomba sana maji yafanyiwe haraka.
Hivi tunaomba mtuwezeshe kwa huu muda uliosalia mchache tuweze kupata maji mazuri na salama.
Mradi wa maji wa bwawa la Igumila upo mbioni kukamilika, unatajwa kuwa utaongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 66 hadi 71 kama inavyothibitishwa na uongozi wa wakala wa maji vijijini RUWASA.
Tulikuwa tunasubiri kibali tu ile portion ya kazi za force account tumkabidhi mkandarasi kwa sababu ameshamaliza ile part 2 yake ili aweze kumalizia mradi mzima na mradi uanze kutoa huduma. Kibali kile kitakapotoka, kazi iliyobakia ni kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi kufikia mwezi ule wa Septemba kazi yote, wananchi wote katika vijiji vyote vitano watakuwa wameshapata huduma ya maji.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.